Muda wote tunajiuliza, je, wadudu wadogo wanaishi katika mazingira gani na wanawezaje kukidhi mahitaji yao? Basi leo nakusogezea moja kati ya wadudu hao wadogo ambaye ni sisimizi. Sisimizi ni wadudu wadogo wanaoishi kwa mfumo wa makundi unaoitwa koloni. Kila koloni linakuwa na muundo maalum unaojumuisha malkia, mfanyakazi na madume. Sisimizi hupatikana karibuni duniani kote na wamekuwa miongoni mwa viumbe wenye nidhamu, ushirikiano na mpangilio wa hali ya juu katika maisha yao. Unaweza kujiuliza, sisimizi anawezaje kuhakikisha masuala mazima ya uzalishaji na mchakato wa urutubishaji? Katika koloni ya sisimizi, malkia ndiye husika na kuzaa. Mchakato wa uzalishaji hufanyika mara nyingi wakati wa kipindi cha nuptial flight, ambapo madume na mabinti wa malkia huondoka koloni wakati wa muda ili kuruka angani kutafuta kujamiana. Malkia anapokutana na dume angani hupokea mbegu na kuhifadhi sehemu maalum ya ndani ya mwili wake. Malkia ana uwezo wa kuhifadhi mbegu hizi kwa miaka mingi, hivyo anaweza kuendelea kutaga mayai bila kuhitaji tena dume. Baada ya kupandishwa, dume hutimiza majukumu yake na hufa baada ya muda mfupi. Maisha ya sisimizi hupitia hatua za ukuaji, yaani metamorphosis kamili. Hatua ya kwanza ikiwa yai, kiwavi au lava, kokoni au pupa, kisha sisimizi kamili au sisimizi mzima. Hatua ya yai, malkia hutaga mayai madogo madogo meupe. Hakuna sehemu ya mwili inayotofautiana kati ya hatua hii. Yai linapoanguliwa hutoa kiumbe mjusi asiye na miguu, hupokea chakula kutoka kwa sisimizi wafanyakazi. Kiwavi hubadilishwa na kufunikwa kama kokoni. Ndani ya kokoni ndipo muundo wa sisimizi kamili huanza kuundwa. Baada ya muda, sisimizi hutoka akiwa na umbo kamili. Hapo ndipo hugawanyika na majukumu hutokea. Je, umewahi kujiuliza, je, sisimizi anawezaje kumudu majukumu yake katika koloni? Malkia kazi yake kuu ni kutaga mayai, ambapo anaweza kuishi muda mrefu zaidi kuliko sisimizi wengine wote. Kitu cha staha ni kwamba sisimizi jike huwa hawatagi mayai, ila kitu kikubwa kwao ni kutafuta chakula, kulinda koloni, kulea mayai na mabuu, kutengeneza na kulinda kiota. Tumezoea kazi ya ulinzi ni kwa madume, la hasha, lakini kwa sisimizi ni tofauti. Kazi ya madume ni moja tu, kupandisha malkia, na baada ya kumpanda malkia hupoteza maisha. Kama binadamu anavyoishi miaka mingi, kuanzia mwaka 0 mpaka 70, 120. Pia hata sisimizi ana urefu wa maisha yake bwana. Muda wa kuishi hutofautiana kulingana na aina na nafasi yake katika koloni. Malkia anaweza kuishi miaka 10 hadi 30, ikiwa mfanyakazi yani sisimizi jike anaweza kuishi miezi kadhaa hadi miaka 1 hadi 3. Wakati huo madume hukaa siku chache tu au wiki chache. Baada ya madume kupanda, malkia hupoteza uhai wake.
Sisimizi ni viumbe wenye mpangilio wa nidhamu ya juu. Maisha yao huanzia yai kisha kiwavi, baada ya koloni na hatimaye sisimizi mzima. Koloni la sisimizi linaongozwa na malkia ambaye jukumu lake kuu ni kuendeleza kizazi. Sisimizi jike hufanya kazi nyingi za kila siku, alihali madume humaliza majukumu ya kumpanda malkia tu. Mfumo wa kijamii umeifanya sisimizi kuwa miongoni mwa viumbe wenye ushirikiano bora katika ulimwengu wa viumbe hai. Makala hii imeandikwa na kuandaliwa kwako pamoja na kusomwa nami Atanasi Luguhu. Rambaza nami upate tulizo. Pia kwa mwendelezo wa makala hizi safi kabisa kuhusiana na vitu vyote, unaweza kutafuta kwa mitandao ya kijamii kama YouTube, Instagram, Facebook pamoja na TikTok kama Dream Up.